Siku ya wanawake na wasichana katika sayansi. Hii ni siku maalum iliyowekwa na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia elimu, sayansi na utamaduni. Kwa mahesabu ya haraka haraka duniani, akina mama ni nusu ya watu wote duniani. Kwa maana hiyo, hata tukija kwenye masuala ya utafiti na sayansi, inatakiwa akina mama wawe nusu ya watafiti kwenye upande mwingine. Lakini kwa utafiti uliofanyika mwaka 2018 kwamba watafiti akina mama ni asilimia 33 tu ya watafiti wote. Hii ndo kitu kinafanya tuwe na siku maalum kwa ajili ya kina mama na kina dada kwa ajili ya kujaribu kutia hamasa hiyo na kuangalia namna gani ya kuwafanya nao wawe kwenye utafiti na sayansi kwa jumla yake. Tanzania tunaposherehekea hii siku ya wanawake na mabinti duniani, siku ya sayansi, tunajivunia kwamba COSTECH kwanza tutashiriki kwenye siku ya kilele tarehe 11 mwezi wa pili ambayo inafanyika Arusha chini ya uandalizi wa wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Lakini kubwa COSTECH, hata tunapofanya majukumu yetu ya kila siku, tumeanza kuwa na mkakati maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili kundi linafikiwa, na tukiangalia mwezi wa 12 tulitoa call maalum kwa ajili ya tulikuwa tunaangalia usalama wa chakula, na tulisema kwamba kiongozi wa ule utafiti lazima awe mwanamama. Kwa at least tumeanza hilo, lakini pia hata kwenye ubunifu pia tuna mkakati wakati mwingine ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na upendeleo maalum kwa wasichana kusudi na wenyewe kuwajenga waweze kuwa sehemu ya masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Asanteni.